Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Yes, mapenzi. Mapenzi. Wahenga walisema zamani sana, mapenzi hayachagui umri, hayachagui kabila wala rangi. Hii imethibitika kwa Rayvanny na Paula wa Kajala. Rangi tofauti lakini wamependana. Umri tofauti lakini mapenzi yamekolea. Rayvanny anasema kwamba ingekuwa mtoto angekubali kutongozwa. Rayvanny anasema kwamba mtoto gani mwenye miaka 20? Alafu sheria ya Tanzania kwamba elimu lazima ni kuanzia form 1 mpaka form 4. Form 6 ni elimu sio ya lazima. Ukitaka unaendelea, ukitaka unaacha. Kikao kizito kiliwekwa katika kampuni ya Wasafi, moja ya kampuni kubwa sana inajishughulisha na masuala ya muziki, Wasafi Media. Huku Rayvanny akipewa maswali mazito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Kajala. Rayvanny amesema kwamba penzi lake na Kajala ni penzi lisilokwisha kamwe. Kamwe haliwezi kuisha. Litakwisha kwenye media tu, lakini moyoni litabaki pale pale. Hilo ndiyo jibu la Rayvanny. Diamond Platnumz Sallam SK ameonekana kuchukizwa na kile ambacho kilichotokea kwa Rayvanny na kusema kwamba anaharibu brandi ya media. Lakini Rayvanny naye akarusha swali kwa Diamond, yeye mara ngapi amekuwa akizushwa skendo? Leo kwake yeye imekuwa tatizo tena kwa kuwa imevuja. Anasema kwamba nampenda Paula na nyimbo zangu nyingi tu ndizo nilomwimbia Paula kama mfahamu. Nyimbo yangu ya Valentine Day ni nyimbo ambayo nilomwimbia Paula. Nyimbo ile sifa zote ziko kwa Paula.
Mtoto shepu kaitupa kule, sio wa zamani, 2000 mule mule.
Mtoto mdogo ana shepu nzito. Mama nimempenda. Na yule ndiyo atakayekuwa mke wangu kwa sasa. Please Diamond, usiingilie personal yangu. Huyu ndiye nimemchagua. Hakuna sheria inayosema kwamba eti ukitembea na mtoto mwenye umri wa miaka 20 unafungwa. Kwanza sio mtoto. Mtoto gani anajua? Aha. Neno zito sana ambalo limetajwa na Rayvanny. Rayvanny amekuwa akimtetea sana Paula huku akisema kwamba Paula hata mwenyewe hawezi kumwacha, kwani yeye si ambaye amemtongoza Paula, bali Paula ndiye amemtongoza Rayvanny. Rayvanny akakubali kwa kuwa Paula hakuwa na kasoro yoyote ya kuwa mwanamke mzuri. Ndipo penzi lao likawa kubwa sana, penzi ambalo kwa njia fulani lilijificha, baadaye likawa wazi, likawa wazi. Anasema kwamba hata huyo Kajala alikuwa anaelewa, ila anashangaa baada ya kuvuja zile video ndio akachachawa, akaona kwamba haya mambo yamekuwa makubwa kiasi hiki, ndipo akachukua hatua ya kunishtaki mimi. Ananishtaki. Nashukuru mwanasheria wangu amenitetea ipasavyo. Mwisho wa siku nimeonekana sina kosa, kwa kuwa Paula ni mtu mzima anajielewa, na ile siku sikumlewesha. Hapana, yale ni mapenzi tu, yale ni mapenzi tu. Mimi na Paula Hatuwezi kuachana, na kwamba ni rasmi nyinyi viongozi wangu, nyinyi kamwe hatuwezi kuachana. Ikiwa tumeanza basi jua kuna mwendelezo. Hii imevuja, lakini kuna nyingi ambazo hazijavuja. Mimi na mtoto Kajala kamwe siwezi kumwacha. Alichonipa naelewa mimi, utamu wake naelewa mimi. Mtoto ameniweza. Daimond baada ya kusikia kauli hizo za Rayvanny amehangaika sana kumlazimisha Rayvanny achane na Kajala, lakini maji yamegonga mwamba. Imeonekana penzi la Kajala na Rayvanny ni penzi lisoweza kuvunjika, ni penzi ambalo litaishia katika media tu, lakini ukweli wa ndani utabaki pale pale kwamba Rayvanny na Kajala wataendelea kuwa wapenzi bila watu kuelewa. Rayvanny anasema kwamba yuko tayari kumfanyia kila kitu Kajala, kumsomesha hata nje ya nchi, ili mradi tu afikie malengo yake, lakini penzi lake na yeye litabaki pale pale. Penzi letu haliwezi kuvunjika eti kwa sababu tumejulikana leo katika media. Mbona wazazi wake walikuwa wakielewa? Nimembusti sana Kajala. Naamini yeye mwenyewe anahuzunika baada ya mimi kuingia katika matatizo, kwani nilimwambia mapema kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Kajala hakupenda kauli hiyo. Ndipo Paula akanambia kwamba mama anaweza kuchukua hatua yoyote kwa kile ambacho nimekisema. Na baada ya kutoka video ndiyo nguvu za Kajala zikawa kubwa sana, naye akachukua maamuzi ya kunishitaki. Lakini Mungu si Asumani, kesi nimeshinda, kesi nimeshinda. Hayo ndiyo maneno ya Rayvanny kwa Paula Kajala. Kamwe siwezi kuachana naye. Una maoni gani kwa kile ambacho Rayvanny amekiongea? Drop comment yako chini. Asante.